فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji vile vile kwamba kunywa maji ya kombe, yani iliyoandikwa kwa njia ya maandishi ya Qur'an kama ni dua, je, inafaa? Na je, inafaa kwa mtu kutafsiri ndoto? Aljawab, shurbu almahwi jaizun ala qawli wa fatwa akthari ahli alilmi. Kunywa kombe kwa maana maandishi ya Qur'ani au dua iliyoandikwa katika chombo au karatasi na mfano wa hayo, basi inakubalika, inafaa kisheria kwa mujibu wa kauli na fatwa za maulama wengi zaidi. Wayaqulu fi dhalika al-Imamu Nuruddin Abdullah ibn Humayd as-Salimi rahimahullahu ta'ala fi jawharihi, walmahu ma fi shurbihi min ba'si kadhaka dhatu al-haidhi wan-nifasi. Kunywa kombe inaruhusika kisheria kwa kauli ya maulama tuliosema mwanzo katika utangulizi wa jawabu. Na Imam Nuruddin Abdullah bin Humayd as-Salimi rahimahullah anasema katika Jauhari Nidham ya kwamba na kombe kuinywa hakuna tatizo, na vile vile kwa aliyekuwa ana hedhi au nifasi basi anaweza pia kunywa hiyo kombe, haidhuru kitu. Na pia baadhi ya maulama wamezungumzia habari hiyo katika baadhi ya fatawa kwamba inakubalika midhali kilichoandikwa ni kitu ambacho kinafaa, na wala kunywa kombe haiwi kuchafua Qur'ani au kuinajisisha, kwa sababu Qur'ani ni kitu safi, maandishi yameandikwa yakinywewa yanaingia katika mwili, lakini hayatoki, kwa maana yale maandishi yenyewe hayatoki katika njia ya haja ndogo kama maandishi, unageuka maji kawaida kutoka katika njia ya haja ndogo. Kwa hivyo hakuna unajisi katika hali kama ile, inafaa kutumia kunywa kombe kwa sharti kilichoandikwa kiwe kiko sawa sawa kwa mujibu wa sheria, kama maandishi ambayo ni matamshi ya Qur'ani, yani aya za Qur'ani za shifa. Na Qur'an tumeambiwa kuwa wayunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, wateremsha katika hii Qur'ani kile ambacho ni shifa na ni ponyo, ni rehma kwa wale ambao ni waumini. Kwa hivyo inafaa kutumia kwa njia kama hiyo insha Allah taala. Na ama kuhusu kufasiri ndoto, ndoto haifasiriwi na mtu wa kawaida, bali ndoto inafasiriwa na mtu mwenye ujuzi alipewa tamakuni, utaalamu na ujuzi wa kina wa kufasiri ndoto. Ndio maana akasema Allah subhanahu kuhusu Nabii Yusuf kwamba wakadhalika makanna li Yusuf fil ardi walinuallimahu min ta'wili al ahadith. Hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo tulimakinisha Yusuf katika ardhi ili tumpe uwezo wa kufasiri ndoto. Kwa hivyo hayo yamekuja katika Qur'an, lakini pia katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kutoa fatwa ya masala, kutoa fatwa ya masala au kafasiri ndoto bila ya ilmu, basi atakuwa huyo ni kama vile mfano yule ambaye ameporomoka kutoka katika mbingu mpaka katika ardhi akakuta kina cha shimo ambacho hakina mwisho. Kwa hivyo hata kama itakuwa ameafiki haki, yani kafasiri bila kuwa na ilmu, basi huyo ameangamia. Na hadithi ya Imam Rabi' bin Habib katika musnad yake, na pia ziko fatwa za maulama wengi zimeonyesha wazi kwamba hatari ya kufasiri ndoto, kwa sababu hiyo ni ilmu inayotaka taufiki kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni kutoa maelezo ambayo ni sehemu katika ghaibu. Si rahisi kwa mtu kawaida kufasiri ila akiwa amepewa tamkini na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kujua tafsiri za ndoto na zile ahadi zake. Huyo ndio mwenye kuweza kufasiri, vinginevyo ataangamia. Kama vile mwenye kutoa fatwa bila kuwa na ilmu ameangamia vile vile, kwa sababu anatoa hukumu ya jambo ambalo hana ilmu nalo. Wallahu ta'ala alam.